Pendeza. Unajua tunaisoma tu, ila ni kama mtu aliyetanga mbali na kukimbia huku na kule, alafu ndugu zake wamekuja, wazazi wamekuja, ingawa wamekuja pangoni, lakini Daudi anasema bado ni vyema na kupendeza watu wakae pamoja kwa umoja. Ninataka niwape siri ya kwamba furaha ya kukaa pamoja haiji watu wakiwa kwenye majumba mazuri, inakuja Bwana akiwa katikati yao. Hata kwenye pango ni pazuri watu wakiwa wamoja. Mnaweza mkawa kwenye kanisa zuri sana lenye kila kitu, lakini mahali ambapo kuna watu hawatamani kuja kusali. Ila pangoni pamoja na Bwana panaweza kuwapa faraja. Daudi anaandika anasema, tazama ilivyo vyema na kupendeza. Walikuja ndugu zake, alafu akaenda akaomba hifadhi kwa mfalme. Akamwambia mfalme, ninaomba ndugu zangu wakae hapa mpaka Bwana atakaponipa utulivu. Akaomba hifadhi. Wakati alipokaa muda umeenda sana, anakimbia tu, akakosa nafasi. Mtu mwenye nguvu za kupigana, mwenye nguvu za kupambana. Nitawaambia kitu kwamba hata wakati Daudi anafanya dhambi, anaruhusu Uria afe. Uria hakwenda kupigana mstari wa mbele akiwa hajui, alikuwa anajua ninakwenda kufa. Yoabu alikuwepo anaona. Hakikuwa kitu kingine kilichomfanya aende, ila Uria alienda akiwa na maumivu wa usaliti uliofanywa na kaka aliyekutana naye vitani. Kwa hiyo furaha, undugu wao ulikuja vitani, walipendana kama kaka wa damu. Inasemekana ya kwamba walikuwa kama watu waliochanjiana. Yoabu, Daudi, Uria pamoja na sehemu ya wanajeshi wengine walikuwa ni watu waliosema tutakufa pamoja. Kwa hiyo Uria alienda mstari wa mbele, lakini akijua damu yake inamwagwa na kaka wa vita.